Mnadi mgombea wenu wa urais sasa hivi alivyopatikana, umesema tusigusie na nini.
Sio tusigusie, amepatikana kihalali, ila ya CCM.
Lakini ndio hutaki kunijibu swali langu, umesema nikuachie yenu.
Nimekwambia hivi, ya Chama cha Mapinduzi, niombe kuna swala la kusoma katiba na kutafsiri. Sasa muda tulionao wa kujadili hapa sio wa kutafsiri katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini swali langu ilikuwa ni kwamba swali langu ilikuwa ya, lakini sasa
Nimejaribu kukwambia amepatikana kihalali. Kihalali kwa mujibu wa katiba na namna tafsiri ya katiba yetu ilivyo.
ambayo katiba yenu kama nilivyokuambia inaruhusu watu kuomba ridhaa kugombea nafasi yote ya uongozi, na hilo halikufanyika.
Sahihi, sahihi. Halikufanyika, una uhakika halikufanyika?
Si ilikuwa ni Rais Samia tu aliyeomba ridhaa ya kugombea urais? Kuna mtu mwingine aligombea, alichukua fomu ndani ya CCM?
Sasa wewe hayo ya Chama cha Mapinduzi ya Rais Samia.
Jamani, si tunaona mambo, kwani lazima uwe mwana CCM kuona vitu vinavyotokea Nasra?
Ngoja nikupe mfano. Jana umeona walioposti mtandaoni kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete amepata ajali pale, yeye alikuwa ndani kwenye ile gari. Uliona hicho kilichopostiwa?
Niliona
Ni reality. Ni reality kwamba Jakaya ndo alikuwa kwenye ile gari iliyopata ajali. Kwa hiyo kama unakubaliana na hivyo, hata ya mtandaoni waachie wenye mitandao watakavyotafsiri.
amekanusha. Okay, kuna mtu mwingine ndani ya CCM amepewa fomu ya kugombea urais 2025?
Samia ndiyo ajenda ya Chama cha Mapinduzi.
Hakuna aliyepewa.
Sisi tumekubaliana wajumbe wa mkutano mkuu kwamba Samia ndiyo mgombea wetu.
Na hiyo inaendana vipi na katiba yenu?
Na
Na inaendana vipi na kwa sababu katiba yenu inaruhusu kila mtu kuomba ridhaa ya kugombea nafasi yote ya uongozi, au hairuhusu hivyo?
inawezekana ndio maana narudi kwako kwenye pointi hiyo, nakwambia hivi, kwenye pointi ya kusoma katiba lakini kuitafsiri katiba, naona hapo ndipo unapofeli.
Sawa Nasra, sawa.
Yes.
Kwa nini Watanzania wampigie kura Rais Samia 2025 Oktoba, ambaye ndio mgombea wenu wa urais tayari,
Ni rais ndo mgombea na ndio ajenda, na hatuna mbadala, na tayari mchakato imeshaanza ya uzinduzi wa kampeni.
na hamjali kama mmekiuka sheria kadini nini?
Sisi hatujakiuka sheria.
Okay, sawa.
Labda nikurejeshe kwa nini sisi tunaomba ridhaa tena kwa mgombea wetu achaguliwe tena na wagombea wengine wa ubunge na udiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nikurejeshe kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kazi aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi ambacho ameachiwa nafasi hii kwa mujibu wa katiba, kwamba baada ya Tanzania kukumbwa na msiba mzito, amefanya kazi kubwa. Leo sitaki kuyazungumza mengi aliyoyafanya, lakini nitagusia machache. Leo hii ukizungumza Rais Samia amegusa maisha ya Watanzania kwa namna gani? Leo tuje kwenye tuseme miundombinu iliyojengwa ya kimkakati, miradi mikubwa ya kimkakati. Kuna miradi mingine ilikuwa hata ni historia toka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, lakini leo Samia ni champion wa hiyo miradi. Mfano, tuje kwenye mradi huu ambao ni SGR, kipande hichi kilichokamilika kuanzia Dar es Salaam, Morogoro na wapi Dodoma. Kipande hichi kimekamilika ambacho yeye alikuta almost ni asilimia 25 tu kama sio 20, akakikamilisha. Kukamilika kwa SGR kipande hichi, leo watu ninapozungumza hapa Khalifa, wanasafirishwa. Mwanzoni walikuwa wanasafirishwa kwa siku watu 10,000, lakini sasa ninapozungumza zaidi ya watu 20,000 wanasafirishwa kutumia ile SGR. Lakini output ya SGR ina mnyororo mkubwa sana wa thamani. Maana yake nini? Ajira za moja kwa moja zilizopatikana ni zaidi ya 30,176 zile za moja kwa moja. Lakini kuna ajira, kuna kazi ambazo ni vichocheo vya ajira zinazowasaidia watu kujipatia kipato takriban 150,000, ambao vijana wetu hawa wa Kitanzania, sio tu wana Dar es Salaam, wa Kitanzania wameguswa na hii miradi na wamefanikiwa kuwezeshwa katika hizi ajira na kazi ambazo zimepatikana. Lakini leo hii angalia wajasiriamali wadogo wadogo wana uwezo wa kufanya kazi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na mtu ana uhakika wa kurudi Morogoro, kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya biashara. Tunagusa jambo hilo la kwanza. Lakini tuje kwenye mradi mwingine wa kimkakati ambao ni mkubwa, ambao umegusa maisha ya Watanzania. Ndio maana nikija kusema kwamba tumpe huyu rais makini, tunawashauri na kuwaomba Watanzania ili akamilishe miradi mingine ambayo tayari iko kwenye pipeline ya mikataba. Tuje kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambao ilikuwa linaonekana lina makelele mengi toka awamu ya tano, lakini rais amelikamilisha, alikuta lina asilimia kama 33 tu, akakamilisha ule mradi. Ajira nikikwambia zilizopatikana pale ni 1,200 za moja kwa moja ambao watu waliajirika, mafundi, lakini zile kazi zilizopatikana takriban 20,000. Na ni zipi hizi kazi? Leo hii mtu akisema huu mradi umegharimu bilioni ama trilioni 6.5, una faida gani? Leo hii bodaboda Wakati mradi unaendelea kujengwa alikuwa anafaidika kuwachukua wale masaidia fundi, wakandarasi wetu wazawa wamepewa tenda pale. Kuna makampuni madogo madogo ambao wamepewa zabuni kwenye hii miradi, hasa katika ule mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, la kufua umeme. Lakini mradi umekamilika. Sasa Watanzania tutakuwa na uhakika wa umeme wa kutosha, licha ya hizi changamoto ambao unakuta labda kwa sababu ya changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ule mradi unaenda kuwa suluhu kwa watu wengi. Ndio maana tunasema tumpe Samia mitano mingine tena. Lakini kubwa kuliko, twende bwawa la nini ile daraja la Kigongo Busisi ambao limetumia gharama za takriban bilioni 700, lakini output yake, faida yake ya lile daraja ni kubwa kwa Watanzania wote, wafanyabiashara. Yani sasa kuna mwingiliano wa wafanyabiashara aidha Dar es Salaam kwenda Geita, kwenda Mwanza, kwenda Kagera, kwenda Kigoma kupitia ule mzunguko rahisi wa lile daraja. Lakini wakati wa mradi zimepatikana kazi, watu wamejipatia kipato. Ndio ukirudi kwenye ilani katika zile ajira zilizoahidiwa milioni 8, ndio unakuta katika asilimia kubwa kazi zilizopatikana za kujipatia kipato, yani miundombinu yenye mnyororo wa thamani wa kiuchumi zimezalisha kazi na watu wamejipatia kipato. Ndio maana tunasema Rais Samia kazi ameifanya.
Sawa.
Lakini nikupe faida nyingine. Leo hii Dar es Salaam tunaenda kupata suluhu ya maji. Watu wa Pwani wanaenda kupata suluhu ya maji. Watu wa Morogoro wanaenda kupata suluhu ya maji. Tunajua wakati miundombinu hii ya maji mingi inajengwa, hatukuwa na, yani watu population ilikuwa ni ndogo, idadi sasa imekuwa. Kwa hiyo lazima kuwe na miundombinu ambayo itasaidia kumudu hii idadi kubwa ya Watanzania. Leo tuna bwawa la Kidunda liko asilimia kama 35 hivi mpaka sasa, ambao linakamilika mwaka 26. Tunasema mradi huu tayari uko kwenye pipeline na unaendelea kutengenezwa, ambao ile adha ya maji ya wana Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, badala ya kutegemea Ruvu juu na Ruvu chini, inaenda kutatuliwa. Kwa hiyo tunasema sasa kwa ilani ile ambayo imetekelezwa na ilani hii ambayo ina hadi ina vipengele takriban 9 ya 25 30, tunasema Rais makini aliyeonyesha umakini wake kwa kuhakikisha kwamba hata ile miradi ambayo ilikuwa imeachwa na mtangulizi wake ameisimamia vizuri. Tunaamini hata hiki kipengele cha miradi aliyoianzisha yeye na mingine ambayo kukamilika kwa maslahi ya Watanzania, tukimpa mitano tena, Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye atakaenda kuikamilisha, na wabunge wanaotokana na CCM na madiwani wanaotokana na CCM.
Unadhani nini kinaweza kikaathiri uchaguliwaji wa Rais Samia? Kwa mfano, kuna watu wanaweza akasema hali ya usalama ya wananchi, hofu inayotanda sasa hizi Tanzania, watu kuhofia kutekwa, kwa nini? Unadhani hiyo inaweza ikawa na athari kwenye kumnadi mgombea wenu?
Sisi hatuoni, ndio maana kama kungekuwa na athari, Khalifa, kama kungekuwa na athari, yani usizungumze huoni kama kuna watu.
Huoni kwamba watu
Leo Rais Samia amezindua kampeni za kitaifa Tanganyika Packers. Umati kimbunga cha wananchi, sio wana CCM, wananchi walijaza ule uwanja wa Tanganyika Packers. Kama ingelikuwa watu hawana imani na Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii Mbeya, leo hii Iringa, leo hii Dodoma, Singida, maeneo mengine Tabora, usingeona kimbunga cha wananchi kwenda kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, na wote wanakiri kwamba ni kweli Samia amefanya kazi, tunafaa kumfanya nini? Kumpa miaka mingine mitano akamilishe kazi ambayo imebakia.
Kwa hiyo hakuna kitu kinachosimama katikati kati ya Rais Samia na Ikulu, ni uhakika.
Hakuna kazi, ni uhakika. Sisi tuna uhakika, yani tuna uhakika kweli kweli. Lazima ili wananchi waendelee kutuelewa. Ndio maana kila mmoja anaenda kumuelimisha mwananchi tumefanya nini, kwa sababu sio kila mmoja anaweza akawa anajua hizi chain za mambo yaliyofanyika kwenye na yanamfaidisha vipi. Ndio maana sisi viongozi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye ndani ya chama tunaendelea kupambana kuhakikisha wananchi wanapata uelewa wa namna gani, kwa nini wanaenda kupiga kura na kwa nini waichague CCM.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulijisikiaje ulipoona serikali imeitikia wito wako wa kufungia mtandao wa X au zamani Twitter?
Binafsi niseme nilikuwa ni faraja kubwa sana kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu, huu mtandao ulizua taharuki mwaka jana mwezi wa 6 mwanzoni hivi, ambapo na mimi nikaa ni sehemu baada ya kutangaza wazi Kwamba unaruhusu maudhui yale ya kikubwa, yani maudhui ya ngono pamoja na ushoga wazi dhahiri. Japo X walianza kidogo kidogo kabla hata hilo tangazo lake, lakini baada ya hii updated policy yao ya kutangaza wazi, kidogo taharuki ilizuka Tanzania. Na mimi nilikuwa ni mmojawapo wa kushangaa kwa nini Twitter ama X kwa sasa imefanya hivi, na nilitoa sababu zangu za msingi, sababu unajua Khalifa, hatuwezi kuban total kwamba kabisa tukazuia watu kuto mmomonyoko wa maadili, lakini tutapunguza kwa kiasi kikubwa.
Mm. Mm.
Ambapo nilipopata taarifa baada ya Twitter kufungiwa, nilishukuru na nilifurahi kwa sababu naona kwamba serikali kweli imesikiliza hichi kilio cha kutaka kuwalinda Watanzania wake na umakini wa hali ya juu katika kuhakikisha hasa sisi vijana wa kizazi cha leo na kesho tunakuwa katika ule utaratibu sasa wa utamaduni wa Mtanzania.
Mm. Mm. Kufungwa kwa mitandao kunatajwa kuwa ni mojawapo ya vichocheo vya vurugu zinazoendelea sasa hivi nchini Nepal. Huhofii kwamba hii hatua pia inaweza ikachochea hiki hapa Tanzania?
Hapana, labda tafsiri ya mtu yeye mwenyewe atafsiri kwa nini mtandao wa X umefungiwa, lakini uhalisia, watu wana hisia, watu wana tafakuri zao, na huwezi kuzuia mawazo ya mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata wakati tunazungumzia swala la kufungwa kwa mtandao wa X, watu walibuka wengine wakasema inawezekana tunazuiwa ule uhuru wa kupashana habari, lakini hakuna taifa lolote makini, Khalifa, ambalo likaa na uhuru usiokuwa na mipaka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi Watanzania kwa misingi yetu ambayo tumejengewa kama Watanzania, bado tunaamini kwamba uhuru lazima uwe na mipaka.
Mm.
Sisi sio kama watu wa nchi za jirani ambao wanaweza wakakaa wakaanza kutoa matusi ambayo unaweza ukajikuta yani mtu yuko radhi atembee hata uchi barabarani.
Mm.
Kwa Tanzania sivyo, kwa sababu tunatamani kutengeneza taifa lenye vijana ambao ni taifa lenye nguvu, taifa ambalo lina watu makini kwa ajili ya mustakabali ya maendeleo ya taifa letu.
Lakini unatambua kwamba kuna hatari kwa sababu kwa mfano, au unaamini kwamba kinachotokea Nepal kwa mfano hakiwezi kutokea hapa.
Hakiwezi kutokea.
Kwa sababu gani?
Waachie wa Nepali wafanye ya kwao kutokana na utamaduni waliojiwekea.
No, issue yangu ni kwamba vurugu zinazoendelea nchini Nepal zimechangiwa kwa kiwango fulani na serikali yao kuzima mitandao ya kijamii.
Sasa labda kama ungekuwa umeniambia sababu za mitandao ya Nepal ilizimwa kwa sababu zipi?
Mm.
Tanzania nimekwambia tumeufungia, na wala sio mara ya kwanza, labda nikukumbushe, miaka miwili mitatu iliyopita Tanzania kupitia mamlaka TCRA, mona wizara ya yes, mamlaka TCRA ilifungia zile website za porn.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini hakukuzulika taarifa kwa sababu Watanzania wenyewe wanaelewa. Hivi leo wewe una watoto Khalifa, mimi na wadogo zangu nina watoto Khalifa, kwamba leo tukiruhusu hichi ambacho watu wanaona kwamba ni sahihi, Nepal inawezekana ilifungiwa kwa sababu zao ambazo wanazijua, lakini sisi tunaifungia mitandao kuminimize ile rate ya zile maudhui ambayo si katika utamaduni wa Kitanzania.
Mm. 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 Mm.
Lakini sio tu mbona umetolea Nepal, lakini hujui kama mwaka jana March Marekani walipitisha mswada wa kuzuia baadhi ya mambo yanayofanyika katika mtandao wa TikTok, lakini hujui China wamewahi kufungia mitandao baadhi ya Kimarekani ili kuzuia utamaduni wake.
Mm.
Kwa nini leo uzungumzie Nepal wakati kuna mataifa mengine ambao ni
Mm. Kwa sababu Nepal kuna vurugu,
hiyo ni vurugu. Ndio maana nakuja kwenye pointi ya msingi.
si ndio? Yaani nahofia kwamba pengine zikatokea na hapa pia.
Pointi ya msingi, tuangalie chanzo cha kufungwa kwa mitandao. Sisi tunafunga mitandao kwa sababu zipi?
Mm. Sawa, hizo sababu zenu, yani mnadhani zina mashiko ukizingatia kwamba no, ukizingatia kwamba wanaotumia mitandao ya kijamii ni watu wazima.
Yes. Zina mashiko. Una uhakika?
Mm.
Nikwambie kitu, wewe mwenyewe hapa ni kijana Khalifa, lakini tuangalie tu, tuchukulie tu sample ndogo ya vijana ambao sasa hivi wamefungua hata hizi media zao wadogo wadogo, wala si mimi, kuna media ndogo ndogo zina vijana kibao ambao wameajirika, wamepata kazi katika maeneo, lakini kundi kubwa sana la vijana wengi, ukiingia huku ukifanya tafiti zako za uhalisia utakuta vijana ndio kundi kubwa ambao wanatumia hii mitandao ya kijamii.
Mm. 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 Lakini sio watoto, ni watu wazima
Kijana unayemtengeneza leo, unahisi kijana unayemzungumzia Tanzania ni kijana kuanzia umri gani? Nguvu kazi ya taifa unaizungumzia.
18, 20.
Sasa kama nguvu kazi ya taifa itajielekeza katika kuhakikisha inapotoka katika yale mambo yanayoendelea katika mitandao, unahisi tunajenga taifa la kijana wa miaka labda 50 akifikisha labda no 45 akifika, huyo kijana tutamtengeneza wa namna gani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu swala sio hivi. Unajua kwamba miaka 18 sasa hivi mimi na kijana wangu kamaliza form 4. Ki, yani mtoto wa my sister anakaa naye ana miaka 10, lakini nikikuletea hapa unaweza ukahisi kwamba huyu bado hajawa machua kusema kwamba akaweza kumudu zile kashikashi ambazo zinaendelea katika mazingira ya kijamii yetu.
Mm. Nasra, unafahamu kuhusu algorithm? Yani algorithm Ni instructions ambazo wabunifu wa mitandao ya kijamii wanaipa hii mitandao ya kijamii kukupa wewe mtumiaji uzoefu mzuri wakati unapotumia ule mtandao. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano ukienda Facebook sasa hivi, ukisearch begi la ngozi, uwezekano wa Facebook kukupa maudhui ya mabegi ya ngozi ni mkubwa sana, kwa sababu umekusoma kwamba wewe hicho ndicho kitu ambacho unakipenda. Hudhani hiyo pia ina apply kwenye hiyo hoja yenu?
Hapana.
Kwamba mtu unaenda wewe mwenyewe mtandaoni kusearch maudhui hayo, halafu unayaona, halafu unaanza kupiga kelele, oh, sijui mtandao huu. Lakini hata ukisearch how to be an entrepreneur, mtandao unasoma kwamba huyu anapenda haya maudhui, inakupa. Hudhani kwamba hiyo pia ina apply kwenye hii hoja yenu?
Ni labda niseme jambo moja, Khalifa. Unajua vizazi vinabadilika. Vizazi vinabadilika. Na ni wachache ambao unakuta wana ile self determination. Kwamba leo mimi Nasra unayeniona naweza nikaa natumia mtandao, huwezi ukanikuta mimi mtandao naenda kusearch porn website zile pornographic zile kwenye nini.
Na hutawahi kuziona.
Na huwezi, yani siwezi ukanikuta, yani huwezi kunikuta kwa sababu kwanza katika mtu mvivu sana wa kusearch mambo mitandaoni sana sana, labda yale ambayo unakuta, kwa mfano sasa mimi ni mwanasiasa, nitaenda nani unakuta labda kuna hichi cha kisiasa, nitatafuta hivyo. Yani mimi kipaumbele changu sio kusearch hivyo vitu. Umeona? Labda kwenye swala la ujasiriamali ile ambao umelisema pia nitaenda mimi hapa. Lakini kuna ukubaliane na mimi, kuna aina ya vijana ambao umri wao inawezekana wewe unaamini ni matured lakini hawajawa matured. Yeye anaona raha tu, sababu inawezekana mtu kamaliza form 4 anasubiria labda kuendelea anaenda kutafuta, lakini kwa nini umpe room ya kuingia kwa urahisi?
Na anaenda kutafuta, si ndio?
Ndio maana ukirudi kwenye hoja yangu ya msingi, kuban hii kuzuia kufunga mtandao wa X, hakuna maana kwamba total watu wote wa vijana wa Dar es Salaam labda milioni 2 kwa mujibu wa sensa waliopo hapa ndio tutawazuia, lakini kile kiwango kikubwa cha kupelekea kuminimize ile rate ya watu watumiaji inakuwa ni afadhali, kwa sababu leo hii ukiniambia mimi huo mtandao wa X mara nimeingia jana toka, inawezekana umefungiwa. Kwa nini? Kitendo cha kuweka ile VPN, na VPN ziko tofauti tofauti za kulipia na zingine za free, mtu kupata uelewa kwa haraka nini maana yake? Lazima tutengeneze. Leo tunaposema tunazuia na kupambana na rushwa, kila siku tunaimba huo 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 wimbo, lakini kuna watu tu ambao akili zao tayari zimeshajitengenezea mazingira yao ambao wanayajua, watafanya. Hatuwezi kubani moja kwa moja, lakini tupunguze ili tupate kizazi ambacho kitakuwa na manufaa kesho na kesho kutwa.
Unadhani Nasra, wewe ni mwanasiasa, eh? Unadhani inapaswa kuwa kazi ya serikali kujishughulisha na watu wazima wanafanya nini mitandaoni au wanakula maudhui gani? Unadhani hiyo inapaswa iwe kazi ya serikali?
Kazi ya serikali kubwa pia ni kulinda watu wake. Yaani licha mambo mengine yote, lazima serikali ilinde watu wake kwa namna yote ile, kiutamaduni, kijamii na mambo mengine yanayohusu mustakabali wa maisha yao. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kulinda Watanzania ni kutengeneza taifa ambalo taifa letu tumejiwekea mikakati namna gani au tunatamani tufike. Leo tunazungumzia dira ya 2050. Kwa leo tukiruhusu hivyo, yani kila mtu akawa anajiendea hivyo na mambo haya ambayo yamebadilika kulingana na utandawazi, vijana tunatengeneza kizazi cha namna gani? Kwa taifa ili kufikia malengo ya dira hata hii 2050 lazima ianze kuchakata. Haiwezi kuacha jamii ambayo itakuwa imeharibikiwa tukakosa watu ambao hata ile dira na maendeleo tunayotamani yafikiwe kwa mustakabali ambao tumeutengeneza wa kitaifa hauwezi kufikiwa. Lazima iwe hivyo.
Na unadhani ni sawa kabisa serikali lazima ingilie, sema wewe usiangalie iko, angalie
Yani labda Khalifa, nirudi tena.
inabidi iwe hivyo? No, na kwa sababu unajua wewe ni mtu mzima, unadhani serikali inapaswa iwe na mamlaka ya kukwambia usile maudhui haya, kula maudhui haya, usitafute hiki, tafuta hiki.
Nimekuambia pointi ya msingi, pointi ya msingi. Kwani serikali imemfuata mtu mmoja mmoja?
Si ndio hivyo imefunga?
Serikali kufungia X ni kumlinda Mtanzania yeyote yule. Si umeelewa?
Mtu mzima.
Awe ni mtu mzima, ni yeyote yule, ili kusudi, sikiliza.
Kwa sababu mtoto anatumia Twitter,
Sikiliza niko sasa kama watoto sasa hivi tunaona watoto, mimi mtoto wangu mdogo ana 4 years, unaweza ukashangaa akaingia kwenye simu akafika sehemu ambako yani akaenda kwenye mtandao mwenyewe.
anafungua Twitter.
Watoto wamekuwa na akili ambazo Kuchezea simu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ili kumtengenezea mtu mazingira na kumlinda yule mtu, lazima serikali iwe na mkakati. Huwezi kusema eti serikali kwa sababu yenyewe ina jukumu la kutengenezea mazingira watu wapate kazi, eti isimlinde huyu mtu ambaye anatakiwa kufanya kazi. Yaani lazima utampataje mfanyakazi mzuri wa TRA? Utampataje mfanyakazi mzuri sijui wa wapi ambao unamtengeneza kuanzia sasa, kama tayari ameshakwisha kuharibikiwa kupitia zile maudhui za kikubwa ambazo zinaendelea katika. Afu bahati nzuri Khalifa, maudhui mengine ni faragha za watu. Yaani hatujalelewa katika hiyo misingi.
Kwa hiyo tunaishia wapi? Tutaenda kwenye mitandao mingine au tunatulia na Twitter?
Mitandao mingine tunashukuru. Na ikija kama inaleta maudhui ya ovyo, nikwambie, nikupe.
Unaweza kupata ukitafuta.
Sikiliza nikwambie. Mfano Instagram kuna restriction. Kuna yani vile nini sheria zao. Facebook ipo.
Yapo maudhui ya kikubwa ukiyatafuta.
Sikiliza, tofautisha. Kuna mambo labda Watanzania na wewe uweze kuelewa. Unajua leo hii kuna ile maudhui ya kuvutia ngono, lakini kuna maudhui ya ngono kabisa unamkuta mtu anafanya mapenzi hadharani. Ndio pointi yangu ya msingi.
Hadharani.
Sio, umeelewa?
Hadharani.
Wewe unaelewa, yani usake lakini leo hii mtu akivaa kimini skirt kimeishia hapa.
Sawa, sawa, sikia, sikiliza. Sawa.
Cute. Yes.
Sikia, kuna baadhi wanaamini kwamba hili swala la kuzimwa kwa mtandao wa Twitter umetokana na struggle zenu nyinyi UVCCM kuwa na ufuasi kwenye mtandao wa Twitter. Kwa mfano Mei 23, 2025, mwenyekiti wako wa UVCCM Bwana Mohamed Kawaida alikiri kwamba CCM hamfanyi vizuri katika mitandao ya kijamii Twitter na Instagram, akaitaja akiwataka musaidie kurekebisha hilo. Kwa mfano alisema baraza lililopita lililokuwa la kawaida, ukija kwenye ground ukitazama mikutano ya Chama Mapinduzi mpaka jumuiya ya vijana mashallah, lakini tukienda kwenye mitandao ya kijamii mpaka unajiuliza hiki chama niko peke yangu au kuna vijana wengine? Akatoa maagizo pale watu watengeneze akaunti 2 3, na katibu mkuu wa chama chenu Dr. Emmanuel Nchimbi akayapokea maagizo haya. Hudhani kwamba hii inaweza kuwa ndio imechochea serikali kufungia huu mtandao?
Khalifa, mimi ni mjumbe wa baraza, najaribu kukumbuka baraza na sijawahi kukopi, nimehudhuria mabaraza yote toka nimeingia.
No, ipo. Mei 23, Mei 23
Umeona? Nimehudhuria mabaraza yote, lakini wala sio tabu Khalifa.
alizungumza Bwana Nasra Mei 23, 2025 Dodoma, akawapa maagizo vijana wa UVCCM kwamba na nyinyi mfanye fujo kwenye Twitter na nini.
Labda yani kuna sikiliza, katika chama sisi yani kwanza mwenyekiti wetu hapana Khalifa, mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa na yule ni bosi wangu.
Nadhani ikashindikana, kwa hiyo mkaamua bora mufunge. Hiki kitu hakiwahi kusema.
Ngoja nisikilize, twende taratibu nikueleweshe. Mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wetu Comrade Kawaida ni bosi wetu kijumuiya, kwamba ndiye mwenyekiti na mjumbe wa kamati kuu. Tunapokaa kwenye vikao, kwanza mwenyekiti anashauri katika mbinu za kuendelea kukiimarisha chama na jumuiya. Kuna shauri mbalimbali zinatoka. Ndugu zangu, yes, tu sisi kukiimarisha chama chetu tuendelee kujiimarisha pia katika maeneo mbalimbali, atayataja. Lakini ukisema eti kwamba sisi na sisi tufanye vurugu ni kitu ambacho hakipo.
No, no, sio vurugu. Yani swali langu.
Na kunukuu, yani kwa narudi kwako Khalifa, twende taratibu, kwamba narudi kwako kwamba hivi kiongozi yoyote wa jumuiya hasa Kawaida ambao unayemzungumzia, mwenyekiti wetu hawezi kwanza kusema tu eti akahamasisha fujo kwenye mitandao au sisi labda hatuna maarifa.
Swali langu. No, no, no. So bwana, unanikoti vibaya bwana.
Anachofanya
Unanikoti vibaya.
mwenyekiti ni kutoa ushauri. Labda kasi
Alikiri kwamba CCM hamfanyi vizuri kwenye mtandao wa kijamii, akiwataka muchukue hatua kurekebisha hilo. Na ndio maana nauliza kwa nini mimi nisihitimishe kwamba hili zuio la Twitter ni kutokana na hizi frustration zenu UVCCM.
ameshauri vijana. Hiyo ni wewe sasa Khalifa, hiyo ni wewe.
Si ndio hivyo?
Hapana, mwenyekiti Khalifa nisikilize, lazima nikupe clarification uweze kunielewa vizuri.
Yaani wewe ndio unaambia kwamba sio kweli.
Iko hivi, mwenyekiti anaposimama katika maazimio ya baraza, katika changamoto ambazo tunaziwalisha namna gani tunaimarisha taasisi yetu, kuna shauri mbalimbali na taarifa mbalimbali za kitaasisi, kwamba mwenyekiti anaposimama, jamani, tunaona kwamba tumejiimarisha kote, lakini tunatakiwa tujiimarishe katika pia mitandao ya kijamii ili kuhakikisha kutangaza kazi nzuri za Chama cha Mapinduzi ikiwa yapo mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hiyo la kwanza. Sisi tunaondoka tunaenda kufanya kazi yetu kwa mujibu wa mikoa yetu tuliopangiwa. Ukija na conclusion ya kusema kwamba eti Tuliambiwa kwa sababu mwenyekiti ametoa ushauri na wala sio komanda, alitoa ushauri kwamba tujiimarishe kwenye mitandao ya kijamii, tukaja kwamba hayo ni mawazo yako wewe. Si ya kweli, haihusiani chochote.
Haihusiani na kufungiwa kwa mtandao, kwa sababu pengine mtu anaweza akasema kwamba haya mambo sijui ngono ni visingizio tu, kwamba issue ni kwamba
Hapana. Hapana. Kwani ngono hazifanyiki kweli? Mtu anaposema ngono ni visingizio, kwani ngono hazifanyiki kweli? Watu walikuwa haziruhusiwi kweli?
Lakini ukienda ukitafuta si utapata.
Hatuoni. Wewe hapo unakubaliana? Wewe unasikiza nikwambie, ili mtu asiwe na access ya moja kwa moja ile direct ya kwenda kuangalia hayo mambo lazima.
Unatumia VPN.
Ndio maana nimekwambia VPN ziko kama 200, zipo nyingi. Umeona? VPN kama mimi tu peke yangu jana ndo toka mtandao umefungiwa, jana ndo nimeweza kuingia Twitter kuangalia kwa kuconnect. Tunasema hivi, tunapozuia hili hatumaanishi kwamba tuna totally kuna mtu mwingine. Kama wewe ni unafahamu matumizi mazuri kwa urahisi ya VPN utaingia, ambapo sisi kazi yetu kubwa tumeshafanya, tumejitahidi na tunaendelea kuelimisha. Jamani, hichi ni hatari kwa maslahi ya taifa, kwa utamaduni wetu, hiki hatujajengewa hii misingi. Kwa hiyo unaona kabisa ile vijana wengi, kwanza mimi na kama vijana wangu wa Dar es Salaam wengi ni wavivu. Ukishamwekea complication kwenye mitandao haingii. Lengo sisi hatutaki mtu aingie kwenye mtandao kwa muda wote kuangalia yale madude, mambo ya hovyo kabisa ambao si utamaduni wa Kitanzania. At least kupunguza ili tupate kizazi ambacho muda mwingi kitafocus kwa kuangalia maendeleo ya Watanzania.
Nasra, shukran sana. Unajiona wapi miaka 10 inayokuja kisiasa?
Mimi binafsi wanasema mtu hawezi kujisifia, lakini namuomba Mungu anifikishe pale ninakostahili.
Lakini una malengo gani? Kwa mfano ndoto yako, si I mean,
Malengo mimi kuwa kiongozi mzuri, mwadilifu, kiongozi mkubwa kwa nafasi ambayo nitaenda kuwatumikia wananchi. Yeah.
una malengo ya kuja kuwa pengine rais?
Hapana, sijafikiria. Na hata sina hayo mawazo. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho labda kwa Watanzania na kwa wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, ungependa kusema kitu gani?
Mimi nitumie muda huu kwanza kuwashukuru wote walionisikiliza ambao najua tuko live, lakini pili kuendelea kuwaomba Watanzania kwa ujumla, lakini mahususi mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wana CCM na wasiokuwa wana CCM. Kwanza tuendelee kuiamini Chama cha Mapinduzi, tuipe tena CCM miaka mingine mitano kukamilisha kazi ambayo tayari maono yake yalishatafsiriwa kwa kipindi kingine cha miaka 5. Lakini kingine kwa vijana wenzangu kuendelea kuwahusia kwamba kijana mzuri anajengwa na leo nzuri. Tuendelee kuwa na maadili na tuige utamaduni wetu ambao tumejengewa na waasisi wetu, ili tupate kizazi ambacho kitakuwa na manufaa ya leo na kesho, na kizazi chetu inawezekana mimi na ambao wana umri sana kwangu tusiwepo, lakini kizazi chetu kikawa na manufaa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ya kwangu ni hayo kwa siku ya leo.
Shukran sana Nasra kwa muda wako na kukubali kuja hapa kututembelea na kuzungumza na sisi. Tunashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa The Chanzo, basi mpaka kufikia hapo ndo tumefikia tamati ya mazungumzo haya ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na Bi Nasra Mohamed Ramadhan ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM hapa mkoani Dar es Salaam. Tumezungumza mambo mengi akimnadi mgombea wao wa urais kwenye uchaguzi unaokuja wa Oktoba 29, 2025, Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine yanayohusiana na kufungiwa kwa mitandao ya kijamii na changamoto za mmomonyoko wa maadili. Mimi ambaye nilikuwa nakuendeshea mazungumzo haya ni Halifa Saidi, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma ya kamera Joseph Kerati, tunakushukuru sana na kukutakia utazamaji mwema wa maudhui mengine tunayozalisha hapa. Shukrani sana eh?
Shukrani sana brother.
Kila la heri. Sawa sawa.
Nashukuru sana. Shukrani sana.